Ni wakati na wasaa mwingine tena wa michezo na burudani, ni kukaribishe wewe ambaye umejiunga nasi, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia wakati na wasaa huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha usisahau ku turn on notification, yani kugusa alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia yetu ambaye hutopitwa na taarifa pamoja na dondoo zote muhimu za michezo kila siku. Sasa kutokana na jinsi ambavyo soka la hapa nyumbani Tanzania limekuwa katika hali fulani hivi ya malumbano, lakini pia na furaha kwa pande tofauti tofauti. Ukiangalia virabu vikubwa vya soka vya hapa nyumbani Tanzania, nazungumzia Simba pamoja na Yanga, kwa pande zote mbili kumekuwa na mizozano baina ya mashabiki, na mizozano hii imetokana kulingana na timu ya Young Africans ambayo ilikuwa kinara na ikisadikika kwamba ni timu ambayo ni tishio. Ukitazama moja kwa moja kwa rekodi pamoja na michezo ambayo Yanga wameweza kuchukua ubingwa, yani kuweza kukaa imara zaidi, ni michezo mingi tofauti na ile michezo ambayo Yanga huenda watu walikuwa wakifikiri wanaweza wakapoteza. Kitu hiko kilifanya mashabiki pamoja na viongozi lakini pia wawekezaji kwa upande wa Young Africans kuweza kujivunia zaidi na kupata mafanikio kupitia maendeleo na mapinduzi makubwa ambayo Young Africans walifanya. Na siku zote kwenye maisha huaga kuna kupanda na kushuka, sio kwa kipindi hiki Young Africans wameshuka kidogo, na ndio maana hata baadhi ya mashabiki wameonekana kupaniki zaidi. Ni jambo ambalo kisoka zaidi na kiuchambuzi ukilitazama kwa akili, ukiweka mbali ushabiki, ni swala tu la kawaida nomo, japokuwa linaumiza kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, lakini kwenye masuala mazima ya soka huaga kuna kupanda pamoja na kushuka. Hivyo basi mashabiki wa klabu ya Young Africans wameweza kushauriwa na kupewa maneno mazuri kutoka kwa viongozi pamoja na msemaji Ali Shaban Kamwe. Ameweza kuomba huu ni wakati wa uvumilivu haswa kwa upande wa wale vipenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Upande wa Simba tumeona mashabiki wao kama kawaida masuala mazima ya masihara pamoja na vijembe vya hapa na pale kama ilivyozoeleka, na hivyo ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Simba inapokuwa ikishuka basi Yanga inakuwa juu, na Yanga ikishuka Simba inakuwa chini.